Nimehamishiwa wilaya ya Mwanga, sina hata wiki moja. Tumebadilishana kaka yangu Abdallah Mwaipaya. Mimi nilikuwa nikitumika Mtwara. Nilikuwa nikitumika Mtwara na nilikutana na baba askofu siku ya CCT Day iliyofanyika Mtwara. Nashukuru sana kwa salamu zake na maombi yake kwangu. Lakini pia ndio alikuwa mtu wa kwanza kunikaribisha Mwanga baada ya kuona tu nimehamishiwa Mwanga. Namshukuru sana. Nitamisi maneno yake ya busara. Ni kweli kabisa alisema hapa Baba Askofu aliyotuendeshea misa yetu ya leo, ulikuwa ukimsikiliza Baba Askofu Sendoro ulikuwa huwezi kumaliza. Alikuwa ni mwalimu. Hakika Mungu amechuma kilicho bora. Tunamshukuru sana kwa maisha yake. Sisi wanamwanga tumepoteza mtu muhimu sana. Sisi kama serikali tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa kweli hakujitofautisha yeye na sisi serikali. Wakati wote alikuwa nasi, amefanya kazi pamoja nasi viongozi wa serikali, na ndio maana leo toka tulipopata taarifa hii ya ajali ya baba yetu Baba Askofu, tulipigwa na ganzi kubwa sana. Ni kweli tulianza kuwaza tutaanza vipi ukurasa mpya bila Sendoro, tutaanza vipi namna ya kuanza kushuka kule kwenye jamii, kwa maana yeye alikuwa tu sio kiongozi wa kiroho, lakini alikuwa ni kiongozi pia ambaye alijali shida za wanamwanga. Aliweza kutoa chakula kwa wahitaji mbalimbali wakati ule wa kipindi kile cha ukame, zaidi ya jumla ya shilingi milioni 352,474,000 alitoa kwa ajili ya kusaidia janga lile kubwa tulipata sisi wanamwanga. Meseji yake ya mwisho kwangu siku ya Jumamosi aliniambia, nenda kachukue familia uje tufanye kazi, tuje tupange namna ya kuwahudumia wanamwanga. Hakika nimempoteza mwenzangu, nimempoteza kiongozi mwenzangu ambaye nilijua tutaanza safari hii ya kuwatumikia wanamwanga.
Nikapata ujumbe kutoka kwa Askofu Yeriko, akaniambia rafiki yetu hatunaye, lakini sikuweza, yani siku mpaka leo Baba Askofu Yeriko unisamehe sana, sijakujibu message yako mpaka leo. Ikabidi nitafute watu wengine niweze kuthibitisha, wakaniambia. Mimi niseme ilikuwa ni wakati mgumu sana kuweza kuamini, na hata hivyo narudi sikuamini mpaka nilipofika hapa. Tumuombe Mungu, na kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, Mwenyezi Mungu ampokee. Asante sana.
Najua tukio hili limekuwa tukio lililoleta simanzi kubwa sana na uchungu mwingi na maumivu makali sana katika mioyo yetu. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunajua wote sisi ni wasafiri hapa duniani, tuna mji udumuo, tunafahamu vyema, ni hakika, na wote tunafahamu ya kwamba sisi hapa ni wapitaji, kila mtu kwa namna yake atakavyoitwa, kila mtu kwa namna yake atakavyoyahama maisha haya. Lakini kuna nyakati ambazo tunashindwa kubeba mizigo mizito ya simanzi kama hii ya msiba wa ndugu yetu uliotupata. Wafuatiliaji wa historia ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, hakuna anayeweza kuikana kazi kubwa na msingi imara uliowekwa na askofu wa kwanza wa dayosisi hii ya Mwanga, Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro.